Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, hususan wewe Mtanzania, naomba leo hii siku ya Jumamosi sawa na tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2019 nichukue muda wako japo wa dakika 2 mpaka 3 kuweza kutoa tahadhari. Tahadhari yenyewe ni kwamba sasa hivi kuna uwizi ambao unatumika sana na wajanja fulani katika mitandao. Unaweza ukapokea message inayosema naomba nitumie hiyo hela katika namba yangu fulani, kwa sababu namba yangu fulani hiyo ina matatizo, na wala usinipigie, nitumie SMS. Kwa hiyo huu ni aina ya uwizi mpya ambao umeibuka hivi sasa na watu wengi wameweza kuulizwa, lakini hawa wezi sasa hivi wameimprove, wamejiongeza zaidi. Sasa hivi wanaweza wakamtumia message mtu kwa namba yako wewe, yani namba yako ambayo unaimiliki wewe mwenyewe, wewe fulani, namba yako. Basi hawa wezi wanatumia namba yako hiyo, anamtumia mtu ambaye yuko katika simu yako kwamba mimi fulani fulani nina matatizo, naomba unitumie hela, lakini usinitumie kwa namba hiyo ambayo ya kwako wewe unaimiliki, nitumie kwa namba fulani. Hili limenikuta zaidi ya mara mbili mara tatu, na leo ni mara tatu. Hivyo nimeona nichukue fursa hii kuweza kukutanabaisha ndugu Mtanzania. Leo nimepigiwa simu kutoka Kondoa na bwana mmoja anaitwa Juma Koroga, kitu kama hicho. Amenipigia simu na huku akilalamika, mbona namba yako ya Airtel imetuma ujumbe kwenye simu ya mke wangu ikisema kwamba nitumie hiyo hela kwenye namba fulani ya Voda, ikatajwa pale namba fulani na jina litatoka mtu fulani fulani fulani. Kwa hiyo bwana amenipigia simu ananilaumu, bwana vipi we nani? Nikamwambia ndugu yangu, samahani, unifahamu wala mimi sikufahamu, lakini pengine labda unaweza tukafahamiana kwa njia ya mitandao. Mimi naitwa Sheikh Massawe, hebu nifahamishe. Sasa Sheikh Massawe, mimi nakufahamu. Kama basi ndio mwenye namba hiyo, lakini wewe ni mtu wa tatu kunilalamikia jambo hili. Hivyo inaonekana kuna watu ambao wana utaalamu, yani mpaka namba yangu mimi inaonekana inatuma message kwa mtu mwingine kwamba anitumie fedha, na asitume kwenye namba yangu hiyo, atume kwenye namba yake yeye huyo mtu nyingine. Sisi tunaelewana vizuri? Yani hapo wezi wameimprove. Kwa hiyo yawezekana namba yako mpenzi Mtanzania, mpenzi mtazamaji, ikatumiwa vibaya na mtu, ikatuma message ya kwenda kwa rafiki yako, ya kwenda kwa ndugu yako, na kwa kuwa ndugu yako anayo namba yako, basi akajua ni wewe. Kumbe si wewe, ni waizi wamejiimprove, wamejiongeza, wamekuja na njia nyingine ya kutumia namba ambayo sio ya kwao, namba ya kwako wewe mtazamaji, au namba ya yoyote yule, akaweza kutuma ujumbe unaosema naomba nitumie hela. Kwa mfano, namba yangu mimi ya Airtel 0784 886419 imeonekana imemtumia mtu message kwamba naomba unitumie hiyo hela kwenye namba nyingine, sio namba yangu hii. Yani mtu ametuma hiyo. Kwa hiyo mtu akabidi anipigie kwa ile namba. Aliponipigia, we nani? Ambaye mimi Sheikh Massawe. Mbona namba yako imeonekana imetuma message hivi? Nikamwambia ndugu yangu, hili jambo ni mara ya tatu. Leo wewe ni mtu wa tatu. Kwa hiyo leo nimeona nichukue tahadhari hii niwajulishe na nyie Watanzania wenzangu na nyie ambao mnafuatilia katika akaunti zangu mbalimbali, lakini pia TCRA ambao inashughulika na masuala haya, mamlaka ya mambo ya mawasiliano ichukue tahadhari kwamba sasa hivi hao wezi wamejiongeza zaidi. Kwa hiyo wanaweza kuchukua hata namba ya waziri, wanaweza kuchukua namba ya mbunge, wanaweza kuchukua namba ya mheshimiwa yoyote, ya mtu yoyote, mkurugenzi, mtu yoyote, mkuu wa wilaya, ikatumiwa hivyo vibaya. Kwa hiyo hii ni tahadhari, kuwa makini, ni uwizi ambao sasa hivi hawawezi wamejiongeza zaidi. Niwaambie jambo moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 96 ambayo ni sura Al-Alaq, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alam ya'lam bi anna Allaha yara. Hivi hao wezi wanaofanya jambo hili hawaoni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona? Kuchafua namba za watu, kuchafua majina ya watu, alam ya'lam bi anna Allaha yara. Wizi wanaofanya, alam ya'lam bi anna Allaha yara. Dhulma wanayofanya, alam ya'lam bi anna Allaha yara. Wafahamu watakwenda kusimamishwa katika mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Iko siku itafika Mtendaji wa jambo, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, kila mtu alolitenda jambo la kheri ataonyeshwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma amilat min su, na lile baya alolifanya ataonyeshwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu alotenda matendo atatamani, alotenda matendo mabaya atatamani kuweko na umbali baina yake na baina ya matendo yake. Wewe unaitengeneza unaichukua namba za watu na kutumia message. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Fahamu iko siku utasimamishwa katika mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni tahadhari natoa ndugu zangu wote walioko katika contact zangu, yani katika namba zangu za simu, katika simu yangu namba zote nitatuma ujumbe huu, lakini pia nitaupeleka Facebook, lakini pia nitaupeleka YouTube na nitaupeleka katika namba zote za WhatsApp ambazo ziko katika contact zangu. Lakini pia wewe ambaye Mtanzania na ili pengine limekukuta, basi naomba usaidie kusambaza meseji hii ili iwe ni onyo na fundisho, na tayari tumeshatoa tahadhari. Na pia TCRA kama nilivyowaambia waweze kulifuatilia jambo kama hili. Ni jambo baya kabisa ambalo linachafua hadhi na heshima ya mtu. Ni mimi ndugu yako Abdillahi Abdurrahmani Massawe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.